Walikuwa saa event ndio walikuwa wanachunga ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana wanasema walikuwa saa event pamoja na wanawake. Maanake mwagano la kale mwanamke hakuwa anahesabiwa, lakini mwagano jipya mwanamke akaanza hesabiwa. Wewe unasema nini juu ya pale?
Kuhesabiwa mwanamke na wanaume ni kawaida. Kusema kwamba walikuwa 120 mlikuwa yemo na wanawake. Haijakuwa ndio kama wanawake walikaa kule mbele wakaanza kufundisha wanaume. Hapo kwa naelewa. Hata mtoto mdogo wa shule la kiprusi maternelle anza ndio comprendre pale vile. Tunaongelea habari ya huduma. Kuna huduma zenye wanawake hawezi kuzitenda kibiblia. Mwanamke ana mamlaka aikale mbele aongoze kanisa, aongoze, dirige église. Jamais. Kufundisha mkusanyiko ya watakatifu aikale afundishwe. Kwenye anapewa nafasi ya kufundisha ni mashauri ya wakina mama, awashauri habari ya unyumba, foyer yao, jinsi wataishi na waume zao. Yale mashauri ndio kazi ya mwanamke mwenye kuwa na hekima, hapana kule mbele kubali.
Amen.
Yesu mwenyewe Mungu mzima alichagua mitume 12. Wapi kati ya mama yake Maria ambaye alimzaa pa chini ya jua kwa maisha ya mwili? Wapi kati ya Martha? Wapi kati ya wengine wanawake? Nawe fasi yako ndio hii, kati ya wale mitume 12. Huyu mmoja tu ambaye alimtia. Tukiongea habari ya Debora, Debora alikuwa ni mwamuzi, tukadai. Naongea mwingine habari nikuongezee mwingine. Miriam alikuwa nabii mke. Dada yake na Aruni, dada yake na Musa. Mekuwa na uongozi aseme mbele ya taifa ya Israeli, aanze kuwafundisha na kusomea Torati, aseme yani habari ya tuongee yani ya ukuhani, hakukuwa na nafasi hiyo. Mu Biblia ya Agano Jipya mko nabii mke Ana, yani Luka 2:36 alikuwa nabii ambaye alikesha kwa kufunga na kuomba ndani ya hekalu.
Ana. Amen.
Mwanamke ambaye nabii, kuna maneno Mungu anasema naye, anaanza kuambia nini makuhani yale ambayo Mungu alimzungumzia, ila ana mamlaka mbele aanze kufundisha kanisa ya watakatifu.
Amen. Ndio.
Wakorintho wa kwanza 30 14:33 yake.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Haya, tunaitafuta baba. Wakorintho wa kwanza 14 33.
Ndio. Ndio.
Tunasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Barikiwe.
Naye anasema kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko, lakini wa salama, kama katika makanisa yote ya watakatifu.
Sababu Mungu si Mungu wa machafuko, lakini wa salama. Sikia, andiko hii inahusu makanisa ya watakatifu. Sababu kuna mengine yana jina tu ya watakatifu, sio ya watakatifu. Shuka chini.
Wanawake wanyamaze katika makanisa, sababu hawana ruhusa kusema, lakini watii kama sheria inenavyo vile vile.
Wanawake wanyamaza katika makanisa sababu hawana kusema Kusema huku ni kule kufundisha, bati baikale bafundishiwe. Shuka pale chini.
Nao kama wakitaka kufundishwa neno waulize waume wao wenyewe nyumbani mwao.
Nao waulize. Shuka pale chini.
Kwa sababu ni haya kwa mwanamke kusema katika kanisa.
Kwa sababu Shuka pale chini. Malizia pale.
Nini?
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 Neno la Mungu lilitoka kwenu au liliwafikia ninyi peke yenu tu?
Hao Shuka pale.
Kama mtu akizania ya kuwa yeye ni nabii au mtu wa roho, hajui ya kuwa maneno niwaambiayo ya kwamba maneno haya ni agizo la Bwana.
Ya kwamba maneno haya hapana ya Paulo. Watu wa teolojia wanasema kwamba mwanamke kukala kimya, Paulo alisema ya maneno ilikuwa tu kitu ya fujo, ilikuwa wapi Mkorinto?
Agizo la Bwana.
Hapana, ni agizo ya Bwana, mwanamke atulie chini afundishiwe. Malizia pale tu azungumze.
Haya, inaendelea nasema, lakini kama mtu akiwa mjinga, nawe mjinga,
Lakini kama mtu akiwa mjinga au mjinga, juu bakupinga tu batapinga, na wakita wafanya nini bataitika. Ni agizo nani?
La Bwana.
Agizo ya Bwana. Mwana pinga agizo ya Bwana atakwenda wapi? Atakwenda wapi?
Motoni pamoja na shetani,
Atakwenda wapi?
anaenda lungula na shetani
Mwana pinga agizo ya Bwana atakwenda wapi?
motoni.
Eva baporo watakwenda wapi?
Pakonenda kulungula
Si banapinga agizo ya Bwana, banatia mbele banamuke ba pastere, abatii mbele. Abatii mbele banamuke bafundishe mkanisa matakatifu. Kule mbele bakale bako wanafundisha, abatii mbele.
anabatiaka
Ni kumoto.
moto.
Zungumza au mwingine aulize swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio swali ya pili. Maandiko inasema kama Yesu akatuachia recommandation, anaambia mitume kama enendeni ulimwenguni pote mwafanye.